Mwigizaji pamoja na mchekeshaji wa Bongo Movie Nisha Bebe, yeye ameweka hisia zake za wazi kabisa kutaka olewe na msanii wa Bongo Flava OMMY DIMPOZ. Mwanamuziki OMMY DIMPOZ ambaye yuko Maka nchini Saudi Arabia kwa ajili ya ibada takatifu, niweze kusema hivyo, ya Umra, kwa ajili ya kutekeleza zile nguzo za Mwenyezi Mungu, kitu kilichompelekea Nisha kuandika ujumbe huu wa kumtaka aolewe wazi wazi na mwanamuziki huyu OMMY DIMPOZ. Nisha ameandika, yani sijawahi kuona picha ya mtu nikatamani kuolewa naye, akiandika Nisha katika ukurasa wake wa Instagram akiweka picha ya OMMY DIMPOZ. Na Nisha anaendelea, mara baada tu ya kuona hii picha nimetamani kuolewa na OMMY DIMPOZ na ni kitu ambacho hata akilini mwangu hakikuwepo. Umefanya kitu kikubwa sana, akimwambia OMMY DIMPOZ. Serious. Wa kwanza kunishawishi kutamani kuhiji ni marehemu baba yangu Mzee Majuto Omari. Leo umenikumbusha ni vitu vingi sana, na kikweli nimejisikia raha kutoka moyoni kwa hiki ulichofanya. Mwenyezi Mungu akujalie usirudie makosa yote tena na ukae mstari ulionyooka hadi mwisho wa maisha yako. Na Mungu atujalie tuliobaki pia tuokoke kiukweli kweli. Tuache ujinga wote wa dunia na tuelekee kwa muumba wetu, aliandika Nisha katika ujumbe huo ulioelekea kuungwa mkono na watu mbalimbali akiwemo Baddest 47 ambaye alionekana kumuunga mkono. Kama nilivyokuambia, ujumbe huo wa Nisha Baby unakuja muda mchache mara baada ya OMMY DIMPOZ kuweka picha akiwa Maka nchini Saudi Arabia kwa ajili ya ibada hiyo takatifu. Na OMMY DIMPOZ katika ukurasa wake wa Instagram aliweka picha hizo akiandika, alhamdulillah, mwaka juzi nilitamani kuwa mahali hapa kwa ajili ya ibada takatifu ya Umra, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu haikuwezekana, nikaishia kulazwa tena kitandani, lakini sikufa moyo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu yeye ndiye mpangaji wa kila jambo, na anapokupa mitihani basi jua ni kipimo cha imani yako kwake. Sina mengi zaidi ya kujiombea dua na kuombea watu wote. Ala atujalie kila jema tunalomuomba, atupe afya njema na uzima, atuondolee dhiki, atupe na faraja, atuzidishie riziki, atusamee madhambi yetu, apokee funga zetu, atuzidishie upendo miongoni mwetu inshallah. Na watu wengi wakielekea kumuunga mkono hapo OMMY DIMPOZ, akiwemo aliyekuwa meneja yake Mubenga. Watu wengine ni pamoja na Idris Sultan ambaye aliandika ala bariki, Mwijaku aliandika mashallah, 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 mabruk OMMY DIMPOZ, tuombee dua ndugu zako na sisi. Firikiwa akiandika mashallah, Shilole akiandika mashallah, Sheta akiandika mashallah, amen. Ji wala wala akiandika ujumbe wa kumuunga mkono, Mwana FA akiandika mashallah, Bill Nass mashallah, Ned Music mashallah, Professor J mashallah, Mario mashallah, Mauasama mashallah, Jux pia akiandika akiweka vimoji pia vya kumuunga mkono. Official Batuli akiandika alhamdulillah, ameni, utuombee dua uko na sisi, na wengine wengi ambao wameonekana kumuunga mkono. Lakini yote kwa yote, unaonaje juu ya ujumbe huu alioandika Nisha Baby akitaka olewe na OMMY DIMPOZ? Wakioana wataendana? Comment hapo chini na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.